Hali Halisi na Daktari Jalas.
Habari ya leo msichana.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa nani?
Nanis.
Yap.
Katika faili zangu za Hali Halisi sijawahi kupata jina kama hili. Nanis, uko branch gani ya Hali Halisi Clinic?
Niko upande ya Kimbo.
Timbo. Oh.
Timbo hiyo ni Timboroa.
All right.
Kimbo. Ruiru.
Sema na Daktari Jalas.
Oh, habari ya asubuhi Nanisi.
Nzuri sana.
Shida yako ni gani?
Shida yangu haki niko na stress, mimi hata silalangi usingizi, sipatangi sana.
Uko na stress? Au lali? Au kuli?
Kuli.
Au okay. Nini nakupatia hizi stress zote?
Tulipatana na mwanaume saa mimi shida yangu ni venye anakaa kipigia ex wake, mimi sijui nini naendelea. Mara sijui anataka kuangalia mtu nje, ako na mtoi na yeye.
Haujui yuko na mtoi ama yuko na mtoi?
Ako na mtoi, mimi najua ako na mtoi.
Mtoi, huyu mtoi ni wako?
Eh?
Ni wako?
Ni wa ex wake. Mimi niko na mimba yake.
Why, oh. Okay, anaongea sana na ex wake.
Eh?
Anaongea na ex wake.
Wanachat na ex wake. Sasa mimi ndo kichat na ex wake.
Ndio.
Hiyo sasa mimi sijui wanaweza rudiana anytime.
Hautaki waongee?
Sasa wanaongea nini sasa mimi sijui ni story gani wanaongea.
Walishawachana, si ndio?
Waliachana.
So ni yeye tuambie kama ni ex wake anataka ama ni wewe.
Sasa mimi nishamuuliza lakini mimi najua mimi ni kama na huyo ex wake.
Na
Umepatiana namba yake hapa?
Sijapeana bado.
hajapeana namba yake. Si umesema uko na mtoto pamoja?
Wako na mtoto pamoja lakini mimi niko na mimba yake.
Si uko iwe pia za kupatia mimba.
Ashanipea mimba.
Na huyu nyang'au, huyu nyang'au ulikutana naye wapi? Na si unajua lazima aongee na ex wake ndio ajue mtoto anaendelea aje.
Wajua mtoto anaendeleaje lakini akisema anaenda kumwangalia ni nini hiyo?
Akisema anaenda kumwangalia, si anaenda kuangalia mtoto wake.
Anaenda kumwangalia, unajua possibility za kurudiana hizo kama mimi ndio sijui sasa hapo.
Huyu jamaa anaitwa nani?
Anaitwa Justin.
Justin.
Yep.
Ungependa tukusaidie aje kwa Hali Halisi Clinic?
Sasa mimi nilikuwa nataka ni advice kama akiwa na chat na ex wake anytime wanaweza rudiana ama mimi.
Aya. Ukweli yenye iko ni kwa hii stress yako haitaisha saa hii. Kwa sababu tayari wako na mtoto. Wataendelea kuongea mpaka hata wewe uzae kama bado wanaongea. Mpaka huyu mtoto wako akue mpaka form 4 bado wanaongea tu, kwa sababu tayari wako na mtoto.
Kuna mtoto.
Na mtoto lazima atakuwa anashughulikiwa na lazima kuwa kichat na ex wake. Unasikia? Kitu ambaye inafaa umwambie ni kwe wasichat na ex wake, mambo ingine kama si mambo ya mtoto.
Hivyo nilimwambia bado mimi hiyo message na bado si za mtoto ndio na sijui nini tulikosana njia hii, tulikosana njia hii. Sasa hiyo hata ndio iliniweka stress.
Ninakuweka stress, ndio? Hawa wanapendana. Wanapendana bado. Wewe anza kujipanga mapema na hiyo mimba yako. Anza kujipanga mapema. Kujipanga kukula stress, utakula.
Hai, Jalai.
No, atakula stress. Unajua hii ni hali halisi. Mambo ya kudanganyana hapa ndio hatutaki. Wacha kulia. Huyu ni ex wake. Ni ex wake na bado wanaongea. Wanaongea kwa sababu wako na mtoto.
Lakini wanaongelea mtoto ama wanaongelea nini?
Wanaongea. Washaanza kuongea mambo ingine, bado hawa magunia wanapendana.
Sasa kuongea nini, walikosana nini, sijui kitu gani, sijui mbona sijui ulifanya hivi, kitu kaa hiyo.
Bas, hiyo ni kumaanisha bado wanaongea pamoja. Unajua? Na wanajifanya hivyo wanataka kurudiana. Wewe mwambie kwa mapema kama ni wewe anakutaka ama ni ex wake anakutaka. Anamtaka, sawa?
Na akinidanganya ananitaka alafu last warudiane, si mimi nitaachwa desperate.
Utakuwa desperate sana. Utakuwa desperate, utakuwa desperate akikudanganya. Lakini wewe pia mwambie Uko Mwakideu. Mbona unataka kugeuza nini rules za clinic?
No. Madam. Mimba yako ni ya muda gani?
Ni ya miezi 4.
Miezi 4. Oh, huyu jamaa umewahi kwenda kwao?
Sijawahi.
Una
Unajua kwake? Unajua kwake? Unaishi na yeye ama anaishi peke yake?
Tunaishi na yeye.
Mnaishi na yeye kwa nyumba moja?
Saa zingine anaendanga nini? Sai ako KU.
Ni student?
Ni student.
Sasa hata hiyo ndio stress ingine sasa. Hiyo hata ndio stress ingine sasa.
Wa. Huyu student tayari ana mtoto na sasa ana mimba ya miezi 4.
Ndio. Ni kijana lali kwa class.
Kwao ni wapi?
Kajiado.
Ni Masai?
Yeah.
Masai amejaribu. Sasa we mwenyewe unafanya kazi?
Niko shule bado, niko NIS.
Uko shule gani?
Kwa Nairobi Institute ya Ruiru.
Nairobi Institute ya Ruiru campus.
Yeah.
So nyinyi wote ni wanafunzi.
Sote ni wanafunzi.
Wanafunzi wamepatiana mimba. Hey!
Jitayarishe kulea mtoto wako, eh? Jitayarishe sana kulea mtoto wako.
Jitayarishe, jitayarishe sana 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 sana. Jitayarishe sana. Itabidi ujipange msichana. Kwa sababu ni student, bado macho yake ni mingi, anaangalia huku, anaangalia huku. Wewe kama mwanamke sasa itabidi uamuke na ujisimamie kabisa. Kwanza mambo ya kwanza kuangalia ati huyu ndio jamaa utakuwa unamwangalia, sioni, kwa sababu tayari ameanza hata kuchat na ex wake. Wewe simama gangari, umesikia?
Sawa sawa.
Wache kulia hapa.
Asante. Sawa, asante.
Hali Halisi na Daktari Jalas.
We Alex Mwakideu, ni nini nakufanya?
Kwa nini?
Hii ni kliniki ya hali halisi.
Ndio.
Kama tulikuwa tunataka kuanza kupaka mafuta kwa mgongo ya chupa, si tungewawacha waende huko kwa nini Murugu ama hiyo ingine ama wapi ama Kenyatta.
Ndio. Wakashauriwe. Hapa ndio ukweli wa mambo.
Hapa ni ukweli. Mtu ni student, we ni student, mumepatiana mimba, yeye anaongea na ex wake, sio ni stress tu itaua huyu msichana.
Lakini kwa nini ma students wanapenda kucheza tu bila kutumia kinga? Well, you know very well that you're not ready.
Kinga ni expensive. Hiyo kitu ni shilingi ile bure, ile
Hata bure zinapeanwa bwana. Ukiingia kwa baa unapata zile za bure.
zile za bure.
Ndio. Unazipata kule.
Okay. Oh.
Unajifanya ulikuwa hujui.
Mimi nimeoa. Mimi nimeoa. Mimi nimeoa.
Students always make sure kwamba unajua hauko tayari, unajua hauko tayari.
Kuna.
Kwa nini ufanye mapenzi bila kinga?
Ndio.
Unasoma katiba bila miwani, kwa nini?
Na hata kitu mbaya. Sasa hiyo simu yako na umewekea cover. Umewekea simu yako cover, umechukua simu yako umefunika sambamba, ikianguka isipasuke. Unanipata? Simu yako wa Ideos ama hii Nokia ama hii Samsung Galaxy.
Ama ukma.
Okma, umewekea cover, simu iko na cover. Wewe naye unashiriki mapenzi bila condom.
Swali.
Hicho ndio gani? Kama simu yako ndio unapenda namna hiyo, si ujipende wewe pia. Hichi ni gani?
Hali Halisi na Daktari Jalas.